Jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza, tunakupa utukufu, tunakupa sifa na shukurani zote, kwa sababu ni zako na hakuna kama ya Baba, na kutapatikana mwingine kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi, Baba una kikomo iwa maiti. Asante kwa sababu umetukuzwa kwenye kiti chako cha enzi, umepewa heshima, umepewa utukufu, umepewa sifa zote, majina zote makubwa. Neno lako linasema itakunjwa na iondoke, dunia itakunjwa kama gazeti na ikaweza kuondoka. Lakini kuna jina moja, papo ni Simba wa Yuda, papo ni ngome imara, papo ni mwenye haki, anapoikimbilia anakaa salama. Jina iko na salama, jina liko na uzima. Hiyo ndio hiyo jina papo itabaki, majina yote yataondoka. Pokea heshima tunaposoma neno lako na utulinde. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Kitabu ambacho cha Psalms 32 verse number 1 ndio tutakayesoma na inaamini kwamba itatuongoza katika masomo yetu ya siku ya leo. Kitabu cha Psalms 32 verse number 1. Biblia inasema hivi: heri mtu yule ambaye Bwana amemsamehea makosa yake, ambao dhambi zake zimetupiliwa mbali. Maandiko haya inafundisha kuhusu kitu kinaitwa heri mtu yule ambao Bwana amemsamehea makosa yake, ambao dhambi zake zimefutwa na zikatupiliwa mbali. Wakati neno hili linaposema hivyo, inaongelea mtu wakati anapookoka na wakati anapofanya deliverance. Sababu unajua kuokoka na kufanyiwa deliverance, haya ni mambo mawili. Huyu ni mtu ambapo ameokoka na dhambi yake haijatupiliwa mbali, sababu bado angali ako na kifungo, angali ako na laana fulani, angali ako na generation ambapo inamsumbua. Ndio maandiko ikasema heri mtu yule aliyeokoka na akasamehewa makosa yake na dhambi yake ikatupiliwa mbali, ama ikaweza kuchomwa, ama ikaweza kuraruliwa. Ndio maana unakuta watu angali wako ndani ya kanisa, lakini bado wakiwa ndani ya kanisa kuna ile madhabahu ambapo inawatuma wakose kukaa maisha ile ambapo Kristo angetaka waweze kukaa, sababu makosa yao haijatupiliwa mbali. Nataka niongelee mshirika papo anayesikia neno hili, nataka niongelee mtu papo hii neno itamsaidia. Heri mtu yule aliyeokoka na akasamehewa makosa yake na dhambi zake zikafutwa ama zikaondolewa ndani ya maisha yake, ikaondolewa katika generation ya maisha yake. Kama kwenye kulikuwa na makosa ambapo ni ya uchawi, hiyo makosa iondolewe na hiyo dhambi iondolewe na hiyo uchawi uondolewe kwako, na ikafutwa mbinguni na ikaondolewa kwa generation to generation ya maisha yako. Lazima wewe unajiuliza maswali kwamba kwenu kulikuwa na madhabahu ya kunywa pombe, kwenu kulikuwa na madhabahu ya umaskini, kwenu kulikuwa na madhabahu ya uchawi, kwenu kulikuwa na madhabahu ya magonjwa. Unaweza kujiuliza, sababu niliokoka, nilisamehewa makosa ya ile dhambi ya pombe, nilisamehewa makosa ya ile madhabahu za magonjwa, na ikafutiliwa mbali kwa generation yangu, na ikatupiliwa mbali kwa uzao wangu, na ikatupiliwa mbali kwa generation to generation permanent. Ama hiyo makosa bado inanakili, ama hiyo makosa bado uzao wangu utaweza kuipata. Wewe lazima unajiuliza, mimi kama mwanadamu, ile makosa nilikuwa nafanya itarudia kwa mtoto wangu? Na ndio maana unaona hiyo makosa usiposamehewa inarudia kwa mtoto wako. Hiyo makosa usiposamehewa inarudia kwa mtoto wako. Hiyo makosa isiposamehewa na ifutwe na iondolewa, inarudia kwa mtoto wako. Sababu kufuja makosa permanent, hukubomolewa makosa permanent, ulipomoa makosa nusu. Sasa utarudi uone hiyo makosa imeingia kwa mtoto wako. Kama ni msichana imeingia kwake, kama ni kijana imeingia kwake. Kama wewe hukusamehewa makosa, ulisamehewa makosa ambapo ni ya kupatia mtoto kwenyu, utapata hiyo kitu kwa sababu kusamehewa yote ikaisha, itarudia kwa mtoto wako, apate mtoto kwako. Kama wewe ulikataa shule na ukuomba hiyo kitu iishe, utaona mtoto wako aikataa shule. Kama wewe uling'ang'ana na kazi na ukuombewa iishe, utaona mtoto wako aking'ang'ana na kazi. Bwana asifiwe.
Hiyo ndio shida ya kutokusamehewa makosa na dhambi yako itupiliwe mbali. Heri mtu yule mwaka wa 2022 atakubali asamehewe makosa na dhambi yake ifutwe. Generation, permanent generation, permanent generation, permanent generation, permanent generation. Kusamehewa makosa na dhambi yako kufutwa. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako, kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako, kwa ukuu wako. Tusaidie mfalme kutusamehea makosa yetu na kuyafuta na kutusamehea na kuyafuta permanent katika maisha yetu, katika majina yale tumetajwa, katika majina yale tumetajwa, katika majina yale tumetajwa, katika majina yale tumetajwa, permanent generation ndani ya uzao wetu, ndani ya mikao zetu, ndani ya kutembea kwetu. Utusaidie Bwana, utulinde, utuhifadhi, utuokoe na uweze kutusaidia kwa uwepo wako, you are mighty. Hakika Bwana Yesu, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi. Usikubali Bwana ile mashida tumekuwa nayo, watoto wetu wakafika hapo, watoto wetu wakapokea hiyo mambo, bali usikubali ikafika kwa kizazi chetu. Kapokea heshima na utukufu. Asante kwa sababu ya yule atakaposikia hii neno, umpe ufahamu wa kiungu, mpe kuelewa na kufahamu kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Jehova Shalom pamoja nanyi na awainde. Thank you.